Kwenye nchi hii haviko vizuri. Sisi vijana tunafanya nini? Yeah, kitu gani tunatufanye ili mradi serikali isikie sauti yetu, kwa sababu na uhakika hata hapa kuna watu ama wawakilishi wa serikali wanasikia. Tushauri sasa, Mtanzania Dayon, tufanye nini? Serikali ifanye nini? Ifanye nini? Badilishe viongozi, ifanye nini? Kama alivyosema Dayon, hiyo miradi ama au mabwawa, vitu viweze kwenda kwenye wakati wake. Hapa ndo sehemu ya kusema Mtanzania, ndio sehemu ya kuliko kulaumu. Naona watu wananichamba hapa chini, lakini kuchamba hakusaidii. Hapa si vijana tunapambanisha mawazo ili tuone jinsi gani tunakuwa kwenye janga hili, sio la mtu mmoja, kwa sababu kosa maji hakosi mtu mmoja, tunakosa wote. Kwa hiyo ni ushauri ambao bila
Dada Diana,
of course laumu serikali, lakini ni ushauri zaidi, tunafanya nini?
Diana, Diana,
Embu nimsikize Mtanzania. Go on. Tanzania, mi hapa ukiona una point chukua mic.
Dada Diana,
Ya, chukua mic Mtanzania.
Dada Diana, Dada Diana.
Yes. Yes.
Hii live, hii ni live yetu tulioiamua Gen Z iwe live yetu kuu na ni ubunge letu kuu. Tunakuomba kwa heshima umshushe Malikia.
Haya, vijana mmeamua, nimefanya hivyo. Sawa basi tuendelee Mtanzania. Hii ishu ya maji ni crisis kubwa ambayo nimeiona inaendelea. Watanzania wenzetu wanakunywa maji machafu, wanakunywa maji machafu.
Hivi kweli dada Diana, hivi kweli dada Diana, miaka 60 ya uongozi wa CCM, tukae vijana hapa ndo tushauriane eti tunafanya nini? Hivi anajitambua kweli au haishi nchini? Kitu kama hicho nakuja kutuhoji sisi. Sisi tuko hapa kwenda kuitoa CCM. Sisi tuko hapa kwenda kuitoa CCM. Haina maendeleo inatuletea, inatuletea maumivu, inatuletea utekaji, inatuletea utesaji kwenye nchi, inatuletea ugumu wa kuchagua viongozi tunaowahitaji. Wanajipachika wenyewe, ndio maana maendeleo hayaendi, ndio maana hawaoni umuhimu wa kujali wananchi. Halafu mtu anakuja hapa tu ameshiba tu ma UTI anaongea ujinga mtupu. Sasa tukae hapa tu eti kilio ketu tupelekee serikali ipi? Miaka 60 na tuje kuzungumzia swala la maji. Yaani sisi ndo tukazungumzia swala la maji, tulipe kodi, kila kitu tunatoa, madini yetu yanaenda, kodi tunalipa kwa uaminifu, wafanyabiashara, wajasiriamali, watu wanalipa kodi kwa uaminifu. Halafu tuletewe huduma tena, ndo tukae tena tujadili ili tuletewe huduma. Sio jukumu lao, ni jukumu lao. Unanifanyia yani, wewe mfanyakazi unanifanyia mimi kazi. Aise, sijai kuona mtu kilaza kama huyo dada. Yaani watu kama hao washushe. Hii tumeichagua iwe bunge letu kubwa, bunge kuu. Watu kama hao ambao ni vilaza wakae chini wasikilize, wasituharibie, wasitutoe kwenye focus.
Auntie G, sorry, sorry Mtanzania. Auntie G, unanisikia?
Yeah.
Yaani wewe ndo nimekusikia kwenye hizo live na nini na nini, unawezana na hawa vijana. Mimi naomba nikupatie huu mjadala. Mi nimefungua mjadala uendelee, nyie ndo wakuu wa hapa. Auntie G, chukua usukani. And
Hamna shida na Tanzania awepo.
I believe wewe ni moderator. Ngoja nimweke na Mtanzania afu nikufollow back.
Yeah, mimi ni moderator. Sijui kwa maana na simu mbili. Kuna mwingine nimemwona yuko hapa chini nani? Ngoja nimtizame. Huyu hapa anaitwa QT Mtanganyika.
Yeah, wewe ni moderator. Ah, ngoja nimfanye.
Naomba nipandishie QT Mtanganyika.
Ah, we ni moderator, ndo, yani nakupatia usukani. Hawa vijana wako wana moto. So wewe
Okay, sawa.
hii sasa wewe iendeleshe hii mada. Mi ni mpole, yani mimi ni mtu yani si hata hiyo nimemshusha huyo malikia nikasema hii hapana, hii Auntie G ndo haya mambo anayaweza. So aya, Auntie G, chukua huu mjadala, mi na mute mic yangu, nikiulizwa swali mi nitajibu. Okay, endelea, nimekuachia Mtanzania, go on.
Haya, hamna shida. Haya.
Okay, mama, asante. Wewe ni mwanamke, siku zote mwanamke ana huruma. Si tunashangaa huyu anayetuongoza sasa ni ukatili ambao hatujawahi kuuona kwa mama zetu. Wengi wao wameuona na ni wachache wameuona kwa mama za kambo. Sasa hatuishi na mama, tunaishi na mama wa kambo. So jamani, sisi wa Tanzania hatuko hapa kuanza kujadili maji. Hii serikali inacheza na sisi kisaikolojia.
Halafu wanacheza na sisi kisaikolojia, kizamazamawe. Yaani wanakuja na mbinu za mfano wa Habili anavyosema mbinu za zama za mawe. Wanatuletea taharuki ya maji, tuwe bize kujadili maji. Watu wa Dar es Salaam wawe bize kuyafuatilia, kuyazungumzia maji, tujisahau kuzungumzia maandamano. Ni hivi 25 tunaanza upya, tutaelewana tu, tutabanana banana kwenye hii ardhi ya Tanganyika mpaka mtu achie nchi yetu. Tutapelekana pelekana humu kama panya na paka, tutapelekana pelekana humu mpaka tupewe Tanganyika yetu. Hatuko tayari. Fanyeni vimbwanga vyote, rukeni kanyageni huku, rukeni kanyageni kule, tunataka Tanganyika yetu. Leteni taharuki za kutosha, leteni sijui kutugombanisha. Tumekubali kusimama imara raundi hii, mtaiachia Tanganyika yetu. Asanteni. Mimi nilijisikia vibaya nilivyomkuta Malikia anazungumza vitu ambavyo sivyo, na nakumbuka hii ndio live tumekubaliana Watanzania wote iwe ndio bunge letu kubwa. Kwa hiyo kama ndio bunge letu kubwa, tuhitaji liwe na doa yoyote. Tunahitaji anayepanda hapa juu awe na sauti kama sisi. Hauna sauti kama sisi, naenda kwenye live zao za wajinga wajinga huko wako 80 sijui 60, naenda kwenye live za kina Nabii Tito, za kina Kibomba wako hapa. Unatakiwa hapa tuko watu ambao tuko smart, watu tuliona uchungu wa kuuliwa ndugu zetu na kutekewa ndugu zetu, watu tuliona uchungu ndugu zetu wanakufa kwenye mahospitali huko, hamna madawa, hamna madawa kwenye mahospitali ya wilaya. Ni wangapi wanakufa kwa mwezi? Wanakufa kwa uzembe kabisa, eti hamna dawa kwenye madispensary na mahospitali. Hatuko tayari kukaa kuangalia hiki. Sisi Gen Z, watu tuliozaliwa kuanzia mwaka 97 mpaka 2012 ndo Gen Z, hatujafikisha miaka 30. Dunia yote tunaishi nayo kiganjani. Nikitaka kujua maisha ya Kenya, katiba ya Kenya, wanaishije Kenya, wanafuataje nchi, utaratibu na katiba, naijulia kupitia kiganjani changu, kupitia simu yangu. Utanidanganya nini? Mlidanganya baba zetu, mlidanganya babu zetu, inatosha. Mlikuwa unakuta kwenye mtaa na miliki mtu mmoja redio. Yaani ili mjue kitu, mjue nchi inaendeaje, mpaka mkasikilize taarifa za kina George Marato, taarifa za habari. Nikiripoti kutoka mkoani Mara, mimi ni George Marato, Tarime. Yaani ndo hizo zama tulishatoka. Hizo zama tulishatoka. Ndo maana tudanganyiki kirahisi. Ndo maana tunamwambia hata yule Msigwa, usitudanganye kirahisi hivyo. Mlizoea kudanganya baba zetu kwenye magazeti, mlizoea kudanganya baba zetu kwenye maredio ya mbao. Sio sisi, sio sisi. Tanganyika mtaiachia. Asanteni sana.
Haya, haya, washa, endelea, endelea cutie.
Habari za saizi wapendwa. Mimi okay, nashukuru sana kwa hii nafasi.
Karibu.
Mimi kilichonifanya niombe kupanda mara kwanza kabisa ilikuwa ni kwa ajili ya yule ndugu yetu Malkia, kwa sababu Dayoni mada ambayo ameitoa sio kwamba mada inaangalia kuanzia tarehe 25, hapana. Hii mada ambayo ameitoa ni ya kwa ujumla, yani ujumla wa miaka yote Tanzania yetu kuanzia tulipopata uhuru mpaka tulipofikia. Kwa hivyo swala lilikuwa ni kwamba kwa nini government yetu inashindwa kutengeneza system za miundombinu ya maisha yetu ya Watanzania sisi wa kawaida. Kwa mfano mimi nina hakika hiyo shida ya maji ambayo inaendelea sasa hivi sio ya viongozi wetu kule. Amini sio hata viongozi, naomba mnisamee jamani, na kumradhi, hii kauli nafuta kabisa. Yaani wale viongozi kule wa CCM sidhani kama wanapata hii adha ya maji ambayo wanaipata wananchi wa kawaida au sisi wananchi wa kawaida tunaipata. Kwa hivyo swala ni kwamba hapa mada ilikuwa ni kwamba inakuwaje, yani imekuwa hivi. Ili swala ilikuwa ni kwamba wao tangu zamani wanatakiwa wao washughulikie masuala ya wananchi kama vile wanavyojenga hizo barabara, kama Magufuli alivyoanzisha kujenga barabara, sijui ma flyover manini na nini, na pia alijitahidi sana kwenye masuala ya miundombinu ya wananchi kwa ujumla. Kwa hivyo hii serikali ilitakiwa pia ifanye hivyo hivyo kwa wananchi, au serikali zote za Tanzania zilizopita hata zijazo. Kazi ni hiyo, kushughulikia masuala ya wananchi, Kwamba wasipate shida. Wananchi wana shida, yani wananchi sisi kuanzia kula yetu mpaka maisha yetu ya kawaida, yani ni shida tu, kuanzia umeme mpaka maji, na ukizingatia sisi nchi yetu ina hizo rasilimali zote, yani ina hivyo vitu vyote vya ambavyo vinatuwezesha sisi kupata maji, ukiachana tu na migodi na madini na manini tulionayo, hata maji. Kwa hiyo nchi yetu sisi yani imebarikiwa kila kitu, yani Mungu amependelea ili taifa. Mimi ili taifa siku zote huwa naitaga ni last born kwa dunia nzima na kwa Afrika nzima, ni last born kwa sababu limependelewa, lina vitu vingi sana, unaona. Kwa hivyo hii mada haikuwa ya kuangalia juzi tarehe 29 kwamba kwa nini hakukuwa na maji, hakukuwa na. Kwa hiyo mtu unatakiwa ukipanda hapa mawazo yako, yani ubongo wako uwe mkubwa, unafikiria vitu vikubwa. Sisi hapa hatufikirii jambo ambalo limetokea tu tarehe 29. Tunatafakari kwa ujumla mambo ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu kwa ujumla, kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia tarehe 29. Kwa hivyo tuwe makini sana tunapo na kitu kingine jamani, kitu kingine. Hosti, moderators, mnapoona mtu amepanda hapa ana mlengo wa upande mwingine. Jamani, yani ile katika kuongea yake tu mtu akianza tu unakuwa unamjua. Hii tabia tunaambiana kwamba ya
Cutie, cutie. Ngoja nikwambie mami, Dayon kama alivyokuambia, yeye ni mpole, kuna vitu ambavyo hawezani navyo. Sasa wapiga ugoko tukiwa hatupo ndo watu kama wanapata nafasi, lakini wapiga ugoko tuko hapa juu, kuna Tanzania. Hey,
Sawa sawa.
Mama
kuna NTG.
Sawa, mimi na
Mama
Yaani akianza kuongea herufi
sawa.
Anko Sama naomba kupanda.
ya kwanza, ya pili umeshamjua.
Yes, tunaondoa kwa sababu ngoja
Piga za ugoko, maliza.
Anko Sama naomba kupanda.
okay, ngoja naomba nimalizie. Tanzania kakangu, naomba nimalizie alafu nitakuachia gurudumu. Ni hivi, tunapompa nafasi mtu atuelezee upumbavu wake wakati ni vitu kila kitu kinaonekana kwa macho na ni sababu ambazo zinatufanya sisi tunapinga na kutaka kuandamana na nini, hatuna nia ya kufanya vurugu yoyote, ila wao ndo wanatufanyia vurugu sisi na kutuua pale ambapo tunadai haki. Kwa hivyo tuwe makini sana tunapokuwa tunaleta mada za muhimu, sio mtu unapanda hapa alafu unatuletea ujinga ujinga, alafu katika kuongea mtu akianza tu point, yani anakoendelea tu unajua kabisa huyu sio mwenzetu, haraka sana atolewe, kwa sababu tukisema oh, ngoja basi tumsikilize mpaka mwisho, hatutaki kupandikizana sumu na kubadilisha mawazo ya watu wenye akili timamu, ingawa watu wenye akili timamu hawabadilishiki mawazo. UVCC nataka kuambia kwa nguvu zote tunazotumia, vyovyote ilivyo hapa tunawajua na tunagundua. Tunaomba muwe wastaarabu, kwa sababu sisi tumekuwa wastaarabu, hatuji kwenye malaivu yenu kufanya chochote, ila nyinyi ndio mnawashwa washwa, mnakuja hapa kutuvurugia sisi, lakini mtashindwa, mtashindwa na Mungu atawalaani. Yani Mungu kwanza ameshawalaani nyinyi, mtashindwa kwa sababu mnavyoongea hapa wapumbavu nyinyi, hamjaona zile damu zilizomwagika, watu wamekufa wamenini. Sasa tarehe 29 Disemba ni siku yetu ya kubwa, ni siku kubwa ya maandamano. Kuna mtu hapo chini ameniambia wewe unakosea, unataja kodi, hausitaje tarehe. Tumesema tarehe tunaitaja, ila hatuelezei inakuwaje, hatuelezei ni wapi tunakutana, hatuelezei makutano wala maandamano yetu sijui yanafanyika vipi, inakuwaje, hatusemi. Tumesema tarehe ni tarehe 25 ndio tarehe kubwa ambayo kote watu wote wameipanga na kwenye maplatform makubwa kote wanaielezea hiyo. Kwa hiyo twende hivyo jamani, ndio hivyo, muwe makini. Alafu kuna mtu mwingine, kuna kaka mmoja hivi, sitaki kumtaja jina lake, huwa anapenda kupanda live zote, alafu akipanda anazungumza kwamba tuwaachie au UVCC waje tu tuwasikilize tuongee nao, hatutaki tena. Huyu kaka akiongeza kauli nyingine na zenyewe mumwangalie sana, atakuwa sio mwenzetu pia, hatutaki.
Cutie, cutie mami, achana naye huyo tulishaongea maneno alishaisha, na akipanda akija na hizo sera zake tuna mlamba za ugoko.
Yeah.
Endelea.
Okay, nashukuru kaka Mtanzania, unaweza ukapokea hapo gurudumu.
Sama washe mic, sije kakuta sio yeye. Anko Sama kama niwe washe mic.
Namtizama,
Ni mimi nishakuwa mtoto wananionea kweli kweli siku hizi, yaani nikipiga nondo tu brr, shaniila
Aya.
Bro, bro, wanakutesa, yani wanakutesa sio kinyonge yani.
kichwa.
Kila siku
Wanitesa ni yani hawawezi kujibu hoja, wamebaki tu yani
namtafuta chini simuoni.
yani,
hapo wamebaki kuniua tu, hawana lolote,
yani hapo jana ndo umepanda
Tram,
hawana lolote
na mpya mpya imepatapata followers na
Tram karibu.
yani mimi nilichogundua tumewazidi, yani tumewazidi, yani tuseme tumewazidi hoja.
yenyewe imeenda.
Leo nimezunguka zunguka live zao, moja ilikuwa na watu 13, ingine ilikuwa na watu 60. Yani namna wanavyoongea, yani hamna hoja kwa kweli, hamna hoja mpaka zile mada za kwamba eti kuna mtu huko eti Sama anadanganya watu eti Ulaya watu huwa wanapewa hela bila kazi. Hii sio kwamba nadanganya, kwa nyie mnaokaa Ulaya wote mnajua. Hii sio kwamba nadanganya.
Kasema hao wajinga, achana nao, watajuaje na wenyewe hawajawahi kutoka.
Sasa yani sisi hapa tunachojivunia tunawazidi tu hoja.
Wapumbavu eti.
Yani hiyo ndio inaowaumiza, kwa sababu mimi nimechunguza. Sasa wanatubloki ili iweje? Hebu fikirieni, kwa nini tunablokiwa? Kama sisi tungekuwa tuna nini, kwa nini wanatubloki? Wanatubloki kwa sababu tunawazidi hoja, basi hakuna kingine. Kwa sababu mimi kwa mfano kama live ya jana hakuna tusi mwanzo mwisho, karibu masaa 6 hakuna tusi, hamna kumanyoko, hamna nini. Lakini huko kwenye live zao wanafundishana mpaka kupigana miti, lakini sisi hatuendi kupiga block. Serikali haioni. Yaani sisi tumewazidi tu sera kwa kweli. Yaani mtu ambaye anakaa, yaani hapa karibu wote mna akili timamu. Yaani mtu ambaye anaipinga, anasifia CCM sio mzima kwa kweli. Anyway, ni mimi tu nilikuwa natoa sauti yangu mnijue, labda ngoja nizime. Sije kwa mtu akasema huyu sio yeye, baadaye nitakuja na akaunti yangu ingine.
Tram utakuwa umeshuka bahati mbaya Tram. Nimekupandisha.
Hii nimeweka tu ya, ili nije tu, lakini baadaye nitakuja kabisa na jina langu, kwa sababu hii wakati mwingine watu wanakuwa wanijui. Okay, tuendelee na mjadala, mimi nipo.
Okay, ndugu zangu, nadhani tunacho sawa sawa.
Ngoja nipige kidogo, ngoja nipige kidogo alafu ni tumwachie mwingine, tupeane dakika hata tano tano au tatu tatu, kwa sababu ndo tumefungua. Ndugu zangu, tusikubali.
Tanzania kakangu kidogo. Ukimaliza kakangu tuongee inbox kidogo mimi na wewe Mtanzania. Maliza.
Okay. Tusikubali hii issue ya maji tuiweke sana hapa kwenye mijadala, ndo anachokitaka hawa. Wamejikatisha wenyewe mimaji huko ili tuwe bize kuanza maji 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 maji, kwa sababu hili la kukata maji, kwa mfano da huko maji yamekuwa shida, ni moja ya kuparalyze, ni moja ya mbinu ya kuparalyze. Hata UVCCM wanajitwisha madumu, yaani tutaelewana tu, tutabanana banana humu mpaka tuelewane. Yaani tutabanana, tutanusana makalio, tutafukuzana mbio mbio humu mpaka tuelewane. Tutanyakuana nyakuana humu, yaani tutacheza cheza na nyinyi humu. Yaani mtupe Tanganyika yetu. Nyinyi mnazama mnatukomoa, mnaikomoa nchi nzima, CCM wakiwemo, vyama vingine vikiwemo, na wanaharakati na wasiokuwa na vyama wakiwemo. Mnazama tukomoa sisi. Mnakata maji mnadhani mnawakomoa Gen Z. UVCCM wanateseka kule, wenyewe wanajitisha ndo. Mama zao wanajitisha ndo. Yaani tutaelewana tu. Haiwezekani. Haiwezekani miaka 60 tukae hapa tujadili maji. Yaani tulicho nacho hapa akaa kung'oa mzizi unaotuletea matatizo hapa. Mzizi ni upi? CCM. CCM ndo imezaa magaidi, CCM ndo imezaa warafi, CCM ndo imezaa wauaji. Wanatuua, warafi wa mali zetu, magaidi, hawana roho mbaya, ni CCM. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, aliyemshusha Anko Sama sijui nani, ndugu zangu wa Tanzania,
Anko Sama sijui kashuka vipi au network sijui, maana nimeona tu sha.
mwangalie mpandisha hapo, si unapandisha? Mimi nilimpandisha mimi.
Mwangalie.
Ndugu zangu, tafadhalini, ninawaombeni sana watu wa Arusha, ninawaombeni sana, naombeni tumkaribishe Nandy aje tufanye show, ila cha kuwasisitiza watu wa Arusha, tusinunue tiketi. Gen Z wa Arusha, tusinunue tiketi.
Du, naona anza kunishusha shusha sasa hivi.
Nina imani
Du.
wana roho mbaya, yani wanaona kama tunafaidi, yani ukiwepo hapo anajisikia vibaya ile kishenzi, yani tutaishi nao hivi.
Bro Tanzania, bro Tanzania, bro, naomba nikwambie kitu hapo.
Hili jambo mi nimelikalia kimya, ila naona watu wengi mnajadili sana, ila hii kitu naona kama hiyo show haipo. Huu ni mchezo umeletwa ututoe kwenye ramani, tukae tunaujadili kila siku, wakati ni kitu ambacho hakipo. Huu ni mchezo tumeletewa, hii ni kitu imeletwa kutuchezesha tu hapa.
MTZ,
Nimehisi hivyo hivyo.
Sioni kama ina maana sana kuwa tunaijadili kila siku.
MTZ, nasikia
Huu ni mchezo, huu ni mchezo.
MTZ, MTZ. Yaani hii show wamekanyaga mguu moja nje, mguu moja ndani. Mguu moja, elewa hiyo, mguu moja nje, mguu moja ndani.
Hawawezi kwa sababu gani? Hawawezi kwa sababu gani? Hata unasikia bro,
Mkijisahau itapigwa kweli, mkizungumzia itahalishwa kweli.
hata ingekuwepo, hata kama ingekuwa,
Narudia, mkijisahau hii show itapigika kweli, itafanyika kweli. Mkiipigia pini kidogo, mkawaambia watu wa Arusha, mkawaamsha, itagairishwa na hakuna msanii atakayesubutu tena.
Mi namuunga mkono Mtanzania, yaani lazima muipige pasi kidogo, mkisikia tu na wenyewe wakiziona zile klipu zimetambaa, yaani wawe na mashaka mashaka kuliko kuipiga kimya. Piga kula.
Tanzania umemaliza au? Manake kimya naona.
Hapana, mimi niliona MTZ anazungumza nikaona ni mute, lakini iko hivi, tukipuuza watafanya kweli show, na ndo itakuwa ya majinga majinga yataanza kutangaza mashow.
Kimya.
Ila tukiipazia sauti tukawaambie watu, nchi nzima ikajua hatutaki show sasa hivi. Watanzania wakae kila wilaya, kila mkoa, wajue kabisa Gen Z hawataki show. Kwa hiyo hawa wasanii wakae kwa kutulia, wasituhangaishe. Tupo kazini na kazi yetu ni moja tu, tunaitaka Tanganyika yetu. Kwa hiyo mkisema vitu vingine mpuuze, vitafanyika kweli ndugu zangu, vitafanyika kweli. Hawa watu wanapima upepo, mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Mkijisahau tu kidogo imo, halafu turudi hapa kuanza kulalamika na kulia. Maana akifanikiwa kupiga hiyo show akatoka salama, majinga majinga malevi ya konyagi akina Harmonize mavuta bangi haya yataanza na yenyewe kutangaza show tayari tayari. Na mnajua Watanzania muda mwingine ni wa haraka sana kukubali na wako haraka sana kulizika. Kwa hiyo iwe ya moto hivi hivi, hawa ni kuwapelekea moto hivi hivi. Yani bado tujamaliza ugomvi na wasanii, tuko na wao. Hatuna muda wa kukatiwa katiwa mauno sasa hivi, hatuna muda wa kuchezeshewa matiti sasa hivi. Sisi sasa hivi tunaiangalia Tanganyika yetu kwanza. Tuna misiba mizito, mna watu wameuliwa wewe eh? Wale watu mlioona zile mili mlizoona kwenye mochwari zile sio kuni, wale ni watoto wetu, wale ni ndugu zetu. Kibaya zaidi tumenyimwa ile mili, ile mili imesagwa, ile mili imeyeyushwa. Alafu mjinga mmoja nakuja hapo amekaa na mume wake amepanga kitandani, aje kutuambia eti anatuletea show, anatuletea mabame ma stage show yake, aje kutukatia katia viuno. Uje kutukatia viuno kwenye msiba mra. Yaani tusifanye masiara, hichi kitu kinaweza kikafanyika kweli. Tusipuuze, tusio warahisi wa kupuuza puuza. Tupige mkazo, ajue kabisa Gen Z wamekataa. Tutasafiri hata mikoa mingine. Yaani ni hivi, kama mna rekodi iende Nandi, tutasafiri hata kutoka mikoa mingine, tukutane Arusha. Tukutane Arusha. Hatutalipa, hatutatoa kiingilio na tutaingia. Haiwezekani. Haiwezekani. Yani tukiruhusu puuzi puuzi hawa wasanii, haiwezekani hata kidogo. Hatuwezi kufungiwa ndani vile, alafu mwingine aje eti kututangazia show tarehe 9 tumefungiwa ndani vile kama makuku. Eh? Endeleeni kufungia watu ndani, endeleeni kufungia na hao wasanii ndani. Yaani sisi mtufungie. Masanii akitaka kuingiza hela mnayaruhusu. Mura, tusikubali vijana. Na kama mnaungana na mimi, piga kura hapo chini kwamba hatukubali hiyo show ifanyike. Kama muungani na mimi kwamba labda ni wanapuuza au wana hawatafanya, basi mwandike tusilizungumzie. Mwingine anaweza kaendelea.
Ndugu zangu, hiyo swala Liko sawa.
Jamani, niongee mimi ili nishuke, niongee ili nishuke.
Haya.
Nashukuru kwanza kwa nafasi, lakini mimi nilikuwa nataka kusema jambo moja kama sio mawili. Kwanza kabisa ni uzamani wa fikra ambazo hii serikali ya kijinga inatumia kujaribu kucheza na fikra za watu. Huko tulishatoka sana. Yaani huwezi kutuletea, umetengeneza tatizo utuweke hapa eti tulijadili tatizo ulilolitengeneza. Kwa sababu issue ya maji wametengeneza wao ili kujaribu kuchukua airtime zetu, lakini hiyo mimi kwanza issue hiyo mimi naona ni sawa, acha watu wanyimwe maji wafie mbali, kwa sababu kama tunaweza tukakaa na serikali ya hovyo kiasi hichi na wewe ukastiki ndani ukakaa ukaacha kwenda kumng'oa huyo mtu wa hovyo na unategemea eti umenyimwa maji si nani, ache uendelee kunyimwa maji, unyimwe kabisa hayo na maji hayo, ili upate uchungu wa kuweza kuiondoa hii serikali ya hovyo madarakani. Tutakaa sawa tu. Maana ukinyimwa maji, ukikosa ugali, ukikosa hiki, utaingia na wewe barabarani kwa ajili ya kuing'oa serikali hii ambayo haitendei watu haki sawa sawa. Unaona? Lakini nilikuwa napenda kukumbusha pia, kuwakumbusha watu tarehe 19 ndipo kuna mkesha wa Mwaposa. Kwa hiyo sisi tunaoishi pale Dar es Salaam tunaomba tuingie pia kwenye huo mkesha ili tukaombewe na kupakwa mafuta. Tunaomba tukaombewe na kupakwa mafuta huko. Tunatamani tukapakwe sana mafuta huko na tukamwagiwe maji ya upako. Kwa hiyo msisahau sana ndugu zangu wa Dar es Salaam, tunaomba twende huko Mwaposa tuombee tuvuke mwaka salama, maana naombea ombea watu vizuri na wanavuka mwaka salama. Ya kwangu alikuwa hayo na nilikuwa naomba tu kuwakilisha. Asante.
Usisahau sadaka ya kujimaliza na vitu vingine vingine vya muhimu.
Ile ile.